Okay, jana bwana usiku, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana ni swala lako la wewe kutumia picha ya Paula katika cover ya ngoma yako mpya, kitu ambacho kilipelekea mama mzazi kureact tofauti na kuonyeshwa kama kutopendezewa, akakufuata DM na akaongea maneno mengi sana. Ili swala ufafanuzi wake uko vipi na ilikuwaje, ilikuwa vipi? Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba huenda kwamba Shebby Love alitumia kama stunt ya kupeleka ngoma yake. Ufafanuzi uko vipi kuhusiana na ile swala?
Mimi nilitoa kazi, nimeenda studio, nimefanya kazi, ngoma ikawa inaitwa Kitu Kitu. Kwa hiyo baada ya kurekodi tumekaa chini, inabidi tupate cover. Kwa hiyo cover liweje? Mimi sihitaji kuweka sura kwenye cover ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo huyo designer wa ile cover akafikiria kitu kama kile. Kwa hiyo mwisho wa siku ameniletea kazi ile ipo kwenye mazingira yale na cover iko vizuri. Kila uongozi wangu wote wameipitisha, bwana, hii cover imepita.
Labda hakufanya mawasiliano na Paula au Kajala kabla ya kufanya kwa kitu.
Sasa ndo nakuja huko. Sasa yule designer aliyefanya ile picha, yani kutengeneza ile cover, baada ya kunitumia akapoteza mawasiliano na mimi. Sikuwa na mawasiliano naye kwa sababu ni muda mrefu. Nafikiri yani kama miezi miwili nyuma imepita. Kwa hiyo mimi nimefanya mawasiliano yangu ya uongozi wangu, tunafanyaje kuhusu kuitoa hii kazi. Baada ya kupata final ya bwana tuiachie, mimi nimeipandisha katika YouTube kwenye channel yangu. Kuipandisha imekaa kama wiki hivi. Siku broadcast sehemu yoyote ile ambayo kuna watu wa kuwatumia, kuna email za kutuma, kuna baadhi ya watu wa kuwacheki. Jana juzi tuseme usiku ndo nimefanya hiyo kitu, kuwatumia tumia habari za baadhi ya blogs za mikoani, wapi watu mbalimbali. Majira ya saa 1 saa 2 inaingia DM ya Kajala. Ina maana kwamba cover tayari imemfikia au kazi imemfikia. Akanambia kama vile ulivyozisikia. Mimi sikuwa najibu time ile mpaka nikutane na watu wangu, siwezi kukurupuka kitu kama hicho. Watu wangu wamesema baadhi ya kukaa kufikiria nini tu ili swala tunalifanyaje, tukamcheki aliyotengeneza ile kazi. Bwana, inakuaje hii picha, mbona inatuma hivi na hivi na hivi na hivi vipi? Akasema bwana, huyo mtu yupo na nilienda location hivi na hivi. Yeye akajitetea kistaili yake hiyo kwamba yule mtu wake ambaye yeye sio wa Paula. Baada ya kumbana sana nikamuuliza, bwana, hebu kuwa wazi kwa sababu mimi naweza nikakomaa huku, hii sio yeye, kumbe ni yeye, alafu ukaniacha dilema. Kajala amenipa masaa 24, inakuwaje? Akanambia bwana, hiyo picha sikuitoa kwenye blog ya kwenye page ya nani ya Paula. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ana uhakika kwamba ile picha nayo, jibu lake linarudi pale pale, ile picha sio Paula, kwamba hakuitoa kwenye peji ya Paula inamaanisha sio Paula. Watu wengi wanalani akaunti za watu wengine sasa hivi, anaweza akapostiwa piece kali, lakini kumbe akaunti sio yake. Mwenyewe yupo huko Rwanda, yuko wapi, yuko wapi, sijui unaelewa. Na ni mmoja wapo labda na yeye mwenyewe kuvutiwa na ile picha akanipa, mimi kazi nimeielewa. Kwa hiyo na mimi nabaki kwenye msimamo wa mtengenezaji kwamba ile picha sio yeah.
Sio Paula. Ukiachana na DM, labda alikupigia simu labda kucheki uongozi wako management, kuwapigia simu kama na kuwapa onyo au kama au kuongea kitu kama alichokiongea kwenye DM.
Akufanya mawasiliano hayo. Rayvanny mimi alinipigia simu akanicheki kwanza DM pia, oya inakuaje bwana mzee, vipi hivi na hivi, tukachati pale, akanielekeza bwana, bi mkubwa amemind, futa hiyo nini hiyo picha hivi na hivi, na mimi nikamuelekeza kama vile nilivyomuelekeza mpiga picha wangu au designer wangu. Na mimi nikamjibu vile vile, akapiga simu tena akaongea na uongozi wangu mmoja wapo, bwana vipi inakuaje Shebby, mbona hadi saizi kama yuko serious na hiyo issue, wakati natakiwa issue ya kuifuta chapu vipi? Jamaa akamjibu, bwana tunabidi tukae kama cabinet tufikirie hilo swala, kwa sababu nyinyi mnahitaji tuifute, alafu sisi tunasema hiyo picha sio yeye kwa sababu haina sura ya Paula.
Watu wenye shepu zile wapo wengi mjomba. Piskali, sio kwamba Paula yeye ndo piskali Tanzania nzima hii. Yaani kuna mikoani, kuna huko mikoani kuna pisi za kwenda, yeye anakaa kule. Sijui shenielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani kinachotakiwa mimi nasimama kwenye upande wangu, yeye asimame kwenye upande wake. Kama akiona issue basi tufike huko anapopataka yeye, kwa sababu mimi pia nina watu, sio mnyonge. Yeah.
Labda nyinyi au wewe na uongozi wako kusema labda kumtafuta Kajala, labda kuyamaliza hivi kuongea,
Sasa tumtafute kwa lipi sasa? Tumtafute kwa lipi wakati yeye ndo ameniataki? Nasubiri basi.
sababu ya mambo yanaweza kafika mbali, mapolisi huko wapi wapi,
Mapolisi vipi, kwani ile picha ina sura ya mwanae? Mbona mzee una force iwe hivyo wakati unajua kabisa yeye una ile picha mtu yoyote sasa hivi unaweza hata ukamchukua bebe moja ya kwenda kaa vile piga picha, nguo zile zinauzwa, kila kitu zipo. Yaani kila kitu sasa hivi kipo live, kwamba yeye aliponunua watu wanaweza wakaenda kanunua mara mbili yake. Hiyo inawezekana. Ningepiga picha ya sura yake hivi kweli, lakini sura haipo pale. Sasa utaniambiaje ndo yeye? Kama naye ameipenda huko demu huko Rwanda, kana kafanana naye kaiposti, inakuwaje sasa?
labda kwenye kufuatilia kwenye posti au kwenye account ama kwenye page ya Paula hakuna picha inafanania na vile.
Sasa kama mbaya ameipostia nini? Kama ina maadhi mabaya yeye ameipostia nini? Yaani hata Maza anajua kabisa mwanangu yupo kwenye Insta. Yeye ndo amempeleka Insta. Kama angekuwa hahitaji mwanae awe Insta, tungekuwa tunamheshimu kama mtoto wa Mona Lisa. Unamuona kabisa mtoto analelewa katika mazingira gani. Alafu yule sio mtoto, tayari ni mkubwa, mpaka anaposti ile picha yule ni mkubwa. Anakula mate mbele yake, yule ni mkubwa. Sijui shaelewa. Kwa kuna mazingira ambayo yeye mwenyewe anatakiwa asijeki sana kwa mwanae hivyo, kwa sababu kashakuwa live na mwanae. Simsemi vibaya, lakini yeye mwenyewe kama ni mkubwa anatakiwa afikirie, je, alichonia mind mimi inakuwaje? Yani yeye mwenyewe inamrudiaje hiyo picha? Kama ni mbaya wai uiposti. Sawa, nimeitumia mimi kwenye kazi yangu, lakini nimeipenda, mbona umeiposti? Inamaanisha ni kitu tayari kishapita, kwamba ni ukumbusho. Insta ni kama album, tunarudi enzi za album. Yeah. Wewe unaipenda picha ya Jero huko unaitoa unaiweka kwenye saluni yako. Je, Jero akija akipita pale akisema umlipe, una hela hiyo? Au akiposti Burna Boy, akiposti Davido, si ndio utaona picha imeenda sana akaposti Davido. Ila mimi nimeitumia kwenye mitikasi yangu, naona kabisa na force, alafu wewe unataka kuniletea itikadi hizo. Mimi nina watu, aforce naye aende huko anapopataka, yule sio Paula anasema hivyo. Yeah.
Sawa. Wajibu mashabiki au watu ambao wanasema kwamba huenda Shebby Love aliplani labda na Kajala kufanya kitu kama kile ili mradi kusogeza ngoma.
No, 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 no. Sina hata ukaribu naye. Sijui unanielewa, sina hata ukaribu naye. Zidi tu kipindi hiko na Konde Boy, nikionana na Konde, yupo pale nini vipi tano nini hivyo. Sasa sijui kama ananikumbuka kwa sababu anakutana na watu wengi, huwezi kumforce mtu. Ila sina ukaribu naye hivyo. Sijui umeelewa kwamba yani siwezi kufikiria mimi jambo hili limekuja tu hili hapa. Nimetoa kazi na wiki jana ndo, juzi ndo nime broadcast. Baada ya ku broadcast yeye imemkuta, ndio yote inakuwa hivi. Lakini sio kwamba nimepanga naye, nimekaa naye chini hivi na hivi, sio kweli. Hakuna issue kama hiyo. Yeah.
Uoni kama inaweza ikakutengenezea namna fulani kwamba kuwa na view nyingine kwamba watu kusema kwamba okay, Shebby Love naye kaingia katika kundi la wasanii ambao hawawezi kutoa kazi bila namna gani vipi?
Wewe si utaona kama kazi zinaongea au la vipi, kwa sababu mimi na kila aina ya kazi. Yeah. Mimi sijisifii ila na uelewa mziki. Unahitaji nini? Unahitaji huu wakati unahitaji kitu gani? Huu wakati unahitaji nini? Na uelewa. Kwa hiyo kazi zitaongea, siwezi kuongea sana mimi. Yeah.
Kuna baadhi ya watu pia walitamani kwamba labda ufanye kama kuomba msamaha, yani kumaliza kumwomba msamaha Kajala, yani kuzungumza kitu kama kuapologize vile, ili mradi vitu vingine vikae sawa.
Sasa nimemkosea nini? Nimemkosea nini sasa mpaka nikae kwenye media nimwambie yo Kajala ABCD? Nimemkosea nini? Ushahidi anao yeye na mimi ushahidi ninao mimi. Yeye aende anapoenda na mimi nitasimama nilipo.
Sasa sijui wewe una wazo gani kwamba yeye amemind ile picha. Sawa, we mama una mind hiyo picha, watu watapost video Rayvanny kamkumbatia na kula naye mate hivi, afu yeye yuko pembeni pale, na mimi ile picha itaikuwa pembeni. Kwa yani vipi, yani inakuwaje? Kama kibiashara aje tuongee basi kibiashara. Watu wanafunga ndoa za mkataba huko.
Nikurudishe pale kwenye DM, wakati alivyokuDM vile, wewe uli respond kwa chochote, labda kujibu au vipi?
No, mimi sikumjibu lolote. Mimi sikumjibu lolote. Ametuma voice zile, nimeziona, nimezisikiliza. Lazima nikutane na cabinet yangu tujadili.
Vipi kuhusiana na watu wako wa karibu baada ya yale yote kutokea jana usiku, walireact vipi, walirespond vipi na waliwasiliana nao wakakwambia kitu gani?
Wengi waliniambia kwamba simama upande wako. Wengi waliniambia hivyo. Wengine walikuwa wananiambia achana naye, fanya mambo yako. Wengine walikuwa wananiambia komaa, kwa sababu ameanza kuzingua. Mimi nikasema ngoja niachane nalo,
Hakuna yote ambaye labda alikaa upande wa Kajala like kureact.
kwa sababu wanaifahamu hiyo kazi. Mimi ni lazima niwashirikishe watu wangu wa karibu, kwa hiyo ni lazima wanaifahamu hiyo kazi. Kwa hiyo hakuna aliyekaa upande wake, kwa sababu nao wao ni geni kwao.
What if haya mambo yakisogea mbele zaidi, yani kwenye vyombo vya sheria inakuwa vipi?
Na mimi na mwanasheria vile vile, kwamba vyombo vya sheria na mimi mwanasheria yupo. Sasa unaishije babu bila mwanasheria? Lazima uwe na mwanasheria akusaidie kwamba mchongo utakuwa kama hivyo, na mimi nitasimama kwenye ukweli wangu, yeye asimame kwenye ukweli wake. Mimi sio, yeye ndio. Sasa ukweli uko wapi? Sura iko wapi? Nitakuletea kama 20 waliofanana na Paula, alafu utaniambia yeye kweli? Au tuanzishe challenge ya vile watu wapige vile, alafu kama Paula hajachanganyikiwa.
Vipi kuhusiana na Paula mwenyewe, hajafanya respond yote like kukucheki, labda kukufuata DM au watu wake wa karibu kukutafuta wewe?
Kanambia acha ushamba, futa hiyo picha. Kwa hiyo
Ilikuwa DM
yeah.
baada ya kukuambia kitu gani?
Sasa ni play vipi sasa? Wakati ana uhakika ndo maana hajaendelea. Angekuwa na uhakika angepiga simu.
Okay, sawa, mtu ongelee ngoma sasa. Ngoma imetoka, maendeleo yake yako vipi? Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa kazi ilipofikia, na nawaomba sana waendelee kusapoti. Na imani walikuwa waijui au la, walitakiwa waijue taratibu. Bimdash Kajala ameposti kitu kitu iwe mchongo. Tuendelee kuwa na moyo wa kuisikilizia video. Siku mbili hizi hizi tunaachia, wa subscribe pale wao wa kwanza kuona video. Paula atakuwepo au inakuwaje? Yeah, sina mengine.
Body Carolina.